Charles Lim.
Watakuwa good farm kama kawa jo, ile jeshi ya Sheng Talk.
The Events Kahuna.
Jina ni James Gishu. Japan tunawacheki, South Korea, Canada, US. Wasa wanacheki ka Kibira kubwa au sio? Massive, massive au sio? Ra!
Hey, hey, ni aje wasejo?
Wataguan good farm jo kama kawa.
Aye, kama dawa jojo, hii ni Sheng Talk kama kawa round ingine au sio?
Aha. Jo, episode nyingine imeivana, episode ni ya ngapi?
Eh, buda tumefika ya 9 nini?
Episode anadhani ni ya 8 mjamaa, episode ni ya 8 I think, sijakosea, season ni ya 4 au sio?
Ni ya 8. Eh, jo, na hivi ndo tulikaanzaga mzee, jina hapa ni Charles Lim.
Jina ni Bwana Gichuru.
Eh, jo, na of course hatujaanzaga kabla tujajua ndi wiki imerarukia wapi maangro, si ndio?
Aha. Jo. Wewe kwanza wewe imekuwa ndi wiki ingine refu mjamaa.
Eh, jo. Buda imekuwa strong sana.
Jo nakumbuka imekuwa Friday since ka Tuesday.
Eh, jo, kila hiyo last week yote ilikuwa ni Friday yote wa Kenya jo, najua mna relate.
Aha.
Tulipigwa pale ka holiday refu sana jo, kuanzia Wednesday na jo leo ndio imeisha, au sio?
Nka holiday.
Eh, jo.
Aha, jo. So buda wewe ka Wednesday ilikubambia wapi?
Wednesday mimi nakumbuka nilimeet up na maangro jo mtaani Dhare Pangani Massive. Tukalink up na jo, mimi nimekwenye jo nikifunga kambi hizo mamtaani ikitubamba jo vinjia tofauti tangu hiyo dojo.
Jo.
Na budo umekuwa hapo.
Jo. So mi ka Wednesday nilikuwa tu zero grazing pale kejani ma movie movie.
Aha.
Ka Thursday ndio ilikuwa day ya election.
Aha.
Ilibaki nimetokelezea pia mimi nikaenda pale nikapiga kura nikatia ndani.
Aha, ulipigia polling station gani?
Nilipigia ka hicho inajita ka Mutanga, ijita Muthangari Primary, jo hapo ka Muthangari Primary.
Primary. Aha.
Mjamaa kukuaga na line refu, ilikuwaga tu ni unaingia tu tip tip tu, pepa ilikuwa tu ni moja one time kama umemaliza.
Aha, sikile ni tip tip. Aha.
Lakini pale nikitoka jo nilikuwa najishuku jo ule mse wa kaink jo namwambia sijui siko sijui nipige kainka, mimi naambia niko tu fit like yako nipiga kainka.
Eh. Aha. Hakupiga kainka? Ah, lakini najua bado ni biometrics siku hizi.
Zi nimwambia lakini mimi yes asingerudi. Jo.
Wazi jo, alafu ndiwike sasa bado pale Friday nakumbuka brother mimi sikupiga kura, nilikuwa tu mtaani for my personal reasons.
Wewe ulipiga kura ama? Aha. Aha. Aha.
Jo, alafu pale Friday magizani bado kuna kiculture fulani kimekuwa kikisipin Kenya.
Wazi.
Kulikuwa na Halloween. Na hata tuko nasema hii story, kuna sasa hii culture wameiembrace mbaya hapa jo ka Kenya jo.
Mbaya jo. Aha.
Jo, so kulikuwa na event Treehouse, ilikuwa inaitwa ni Treehouse of Horror.
Aha.
Mamuri wetu alikuwa hapo jo, iliwabamba mzee DJ Case, Kome, my boys to them, the gang gang ilikuwa huko wakiwakilisha jo.
Jo. Jo. Nilicheki kuna wasa walikuwa wamekill it ma costume wise, kuna ma costumes zilikuwa zina look fiti.
Jo. Aha.
Big shout out kila msee, walipuri.
Big shout out Alisha Garufi, hiyo ndio niliona jo costume yake ilikuwa wamemaliza mbaya.
Aha.
Jo.
Kankango wewe mbona ukuchangamkia hiyo Halloween?
Ah, mzee mimi sikuwagi mzee kutambo za ki Halloween jo.
Aha.
Mimi ni mzee jo sako.
Sawa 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 tu.
Jo. Sato jo, sasa sato tulipiga jo bado tu jabbing jabbing pale mtaani.
Shamba shape up.
Shamba shape up hivi muhimu.
Aha. Aha.
Jo.
Kasande.
Kasande tukaenda Kigosho na Monday sasa tuko hapa jo.
Aha.
Mimi hadi na feel nimepumzika.
Hey, imekuwa tu ni kubarizi barizi mjamaa.
Kubarizi barizi tu Kenya. Hii ni for the by the way ni the first time Kenya imekuwa na holiday ya siku 5 hivi.
Ni vifiti.
Kwa hivyo ni it's a good time to be alive, au sio?
Jo, lakini acha mimi niseme jo, hiyo day jo after kubugabuga kakura jo, kuna maeria kadha kadhaa jo nasikia kangori kalikuwa kamezuka zuka mtaa kadha kadhaa kalikuwa kamenukanuka kakibichi hivi hadi kuna mali nilikuwa jo naenda kuchukua jo hiyo mtaa ilibaki jo hiyo trip yangu nimecancel.
Mhm. Aha. Jo. Mhm. Aha. Walikutoka. Aha.
So sikuweza kufika, kuna mamtaa kadhaa zilikuwa zimenukanuka. Hebu so Mangro anaweza tuchapia mtaa ya kwenyu form ni which, kama mtaa ya kwenyu ni kusafe ama mtaa ya kwenyu kalinuka au sio?
Jo. Jo. Jo.
Kankang.
Wazi jo, lakini jo kila mahali unaweza tupata manze. Facebook ni What's Good Live, Instagram wglive.tv na pale Twitter ni what's good_live.
Aha.
Tushow na tune in from wapi na juu ya hiyo story mzae.
Aya jo.
Na cheki wase wamekuwa kitushow some love jo.
Aha.
Tuko na ki list fulani hivi kia wase wamekuwa jo.
Kama big ups.
Ma big ups lazima jo tu wale wase wetu.
Jo, lazima utume ma shout out.
Lazima tutume salamu.
Aha.
Jo, tunacheki mzee Vincent Asugo jo.
Aha.
Jo, big shout out mzito jo, tunakucheki hapo.
Big shout out mzee Asugo.
Jo, kuna mzee Sebastian alituambia my brother, I'm watching you all the way from Columbus, Ohio.
Aha. Jo.
Ama Ohio ukipenda.
Big shout out mraia yote ya hiyo eneo.
Jo, so big shout out jo. Alafu pia kuna mangro wetu wanaitwa Warren TV Kenya. Pia ni wase wana produce ma content.
Aha.
My brother jo, tuambieni tunaweza link up aje.
Wazi wazi.
Tunawashukuru sana kutucheki.
Aha.
Lisa Njenga pia tunakucheki jo.
Aha.
Wazi, big shout out. Na mzee Tony Mushiri anatucheki all the way from Bangkok, Thailand buda.
Kankang. Aha. Wazi wazi. Ra.
Tunashukuru brother, asante sana kwa kutukemba, au sio?
Aha. Wazi cho. Mimi naona tuingie segment yetu ya kwanza ama.
Jo, tuzame.
Jo, kavuta uradi. Hapa ni mali tunakuvutisha uradi, tunakushow ni news gani zimekuwa zikiendelea endelea au sio?
Jo, na mimi sijui hata Nianze jo na story.
Kankang.
Hii story mimi manzee jo ni story ya kukupiga butwa mzee jo.
Aha.
Mimi nacheki kuna wasee wa raia fulani ya Jomvu Mombasa.
Aha, kakosto.
Hii ni Kakosto jo, watu wetu wa Mwambaoni ni ka slum fulani kwa hizo maeria ba wasee wa Bangladesh hapo.
Aha. Aha. Aha.
So hiyo siku jo ya election jo waliamua jo waende jo ka St Mary's Primary School wakiwa wamejiami na mandoo jo.
Jo. Aha. Hey, hey.
Za show hii jo.
Mandozani. Ay, ay.
Kakinyesi.
Aha.
Alafu si hivyo tu wakapiga smearing sasa jo waka buda.
Wakapiga smearing ya shonde kwa kachuo.
Jo wakachuo.
Chuo ilikuwa ni ka polling station.
Chuo ilikuwa ni polling station hiyo day. So hii raia jo ikabidi wamepaka jo show hii kuanzia kwa gate, road yote, kwa madaro zote.
Hey. Bra.
So alafu mimi nilikuwa nacheki KCPE jo, ilikuwa inaanza leo jo.
Aha. Aha.
So KCPE jo watu hiyo chuo wanafaa wakalie mamtihani. So leo asubuhi imebidi maparo wa St Mary's wote waungane mkono wasafishe jo hii para jo.
Hey, yeah. Hey, hey, yeah. Hey, kwanza jo big up jo to hawa madhe mjamaa, kazi muhimu.
Jo, jo.
Hey, alafu hii mraia mjamaa jo wakipaka hii shone mimi nadai kujua walikuwa wana tu protective gear hivi ama form ni gani, walikuwa tu wanachapisha tu kwa maukuta.
Muhimu sana. Brother, ayo wapi jo? Blanda jo. Lakini mimi sijui kwa nini wasee jo resort kwa measures kama hizi. Nakumbuka pia back then kuna wasee jo ni kamiti ama ni sijui ni Naivasha ilikuwa jo ni ma inmates.
Aha.
Walikuwa wana protest.
Aha.
Ikabidi jo walikuwa wanampia wakamwaga mashoi kila mahali.
Hey.
Lakini sijui kama hii method hiyo uhakiki, sijui nani alidanganya wasee.
Balaji. Hey, method ukuwa jo nishaisikia hadi kuna wase wewe hiyo design.
Oh, jo.
Jo tao tao hivi unatembea tembea jo guangia na kutokelezea na kishonde jo mjamaa kwamba leta hiyo tenje. Ama bugua ya mdomo mjamaa.
So show hii ni weapon. Bala, bala jo, wazi jo.
Mjamaa bala bala jo jo.
Tukienda kwa hadithi nyingine jo. Bado nimechekika Embu Town, kuna venye jo 21 people wameripotiwa na kakolera. Kakolera jo sijui grada yake.
Mjamaa kama tunacheza na shonde hii design wadhani ka cholera wase watashikwa ni ka cholera.
So jo raia jo 21 jo hapo wameripotiwa na hizo ma symptoms. Alafu bado sadi ilikuwa kuna mjamaa pia mmoja hapo ni mjunior alikuwa na first jo kwa exam KCPE jo candidate. Lakini jo tuna wish jo all the best jo.
Balajo.
Jo.
Jo lakini yenyewe kama stude wote jo wako about kukalia kamtihani mjamaa.
Jamaa, unajua imefika hiyo gedhaa.
Tuna kwanza mjamaa tunakumbuka tuko na bonga jana jo sijui kwa wase bado utumagama success
Una success card. Success jo, lakini mimi nilikuwa naona hii story inafaa ikuwe digital saa hii jo.
Jo ya kuchora ma success lakini ilikuwa ina meaning a lot mjamaa.
Hiyo story ya ka success jo. Jo. Ilikuwa ina mean a lot mbaya.
Jo.
Alafu jo pia kuna zingine wasetu walikuwa wanazicheki kazi kwa na kama ganji jo. Ukishai receive tu unaipiga jo checking checking.
Jo.
Jo but
Lakini big up jo wa majunior wote wako about kukalia yako ka exam hadi wewe kaka una kibro ama una sis.
jo.
Mi bro wangu ako about kuduki form 4 sahi.
Jo. Hata mi bro yangu anaduki form 4 saa hii. Kwa hivyo jo big up mangro wote na wanafaa jo mangro kama unatucheki na wewe ndio unaidua ama maybe utaicheki hii ka episode sasa umeshamaliza.
Jo. Aha.
Wewe jua life ndio inaanza brother, au sio?
Jo. Life ndio inaanza jo.
Jo, blessed.
Unakumbuka hadi mjamaa, acha nikupige ka TBT moja.
Piga ka TBT.
Unakumbuka before tumade tukiwa chuo, kuna ngro yetu fulani alikuwa amemada mbele yetu.
Aha. Aha, alitupigaga mabore jo.
Tumuulizaga so life jo after umemada chuo ni which? Akatuambia life ni ngumu huku nje.
Sema life ni ngumu huku nje. Sisi tukasema jo zijo.
Jamaa unakataa story kaa hiyo, unakataa hiyo story au sio?
Kataa hiyo story. Life ni about kuhustle na kushughulikia jo maslahi yako, si ndio?
Aha. Jo na ma good vibes mjamaa au sio?
Jo, for sure.
Kang kang. Hadi dhingine.
Haya. Hadi zingine jo ni hiyo story tuko na bonga hapo jo awali tu jo venye Ungwaro kalinuka, parts zilinuka.
Jo.
Mimi nilikuwa naona sana sana hiyo Ungwaro cause pia mimi naishi jo karibu na hiyo mtaa. Siko hiyo mtaa lakini nilikuwa naona jo mangro wangu akirecord jo Kamboseli. Form jo ni kan wase walikuwa wamechila alafu maguno akatokelezea.
Jo mjamaa, alafu hadi kitu jo balaa jo hadi mimi nimekuwa kwa hizo mtaa. Hadi hao sio walikuwa wanakaa, hao sio waliletwa mjamaa, walikuwa wanaletwa na hadi kalavi.
Aha. Aha. Walifika.
Waliletwa na manduthi, ni jeshi jo wana roll na manduthi na mataya.
Aha.
Wanakama na mabuda tu set up hapa nini?
To set up hapa ka bonfire.
Wanapaka wana set up.
Ah, si fine.
Jo alafu balaa jo niko nasikia hadi walikuwa wanasanya wase.
Walichoma, walisanya.
Walikuwa wanaingia kwa mabuchari wanachukua manyama nini nini.
Jo, story hii ni such a
Lakini haizuru unasikia yeye nilicheki mama wanaitwaje mabigi wa Nairobi jana walibonga mzee KJ nilikuwa nacheki mzee Sakaja.
Aha. Big shout out mzee KJ jo.
Jo nilikuwa nacheki wakibonga bonga wanasema ka security katashughulikiwa au sio?
Kako Jo.
Kankang.
Na jo, hii ni raia jo, atu support jo hizo stories za violence. Maintain jo amani jo. Sababu jo hii ndio jirani yako ndio utastay na yeye mzae, au sio?
Jo kankang.
Wazi jo. Kuna hadithi ingine, zingineko.
Hadithi ingine jo nilikuwa nimesikia kuna madam jo wa kwetu alikuwa amewin ka race, alikuwa amewin ka race hivi karibuni.
Aha.
So big shout out to yeye mjamaa, nimesahau hiyo jina mjamaa jo.
Big shout out jo.
Lakini big shout out to mali yako au sio?
Jo, kumbuka jo ni Sheng Talk mzae, unaweza tupata kila mahali: Facebook What's Good Live, Twitter What's Good underscore live, wglive.tv pale Instagram.
Kankang.
Tuchapie mradi yako, tu invite mtaa yako, tuambie nini inaendelea mtaa yako Na tutaichachisha hasa hapa, au sio?
Aha. Aha. Jo.
Jo, lakini sasa nasikia tuna kavidesa mzee Jeno.
Kang kang. Tuna kavidesa hivi, sijui tukachekicheki alafu tukam back ndio tu tubonga bonge about tako kavidesa.
Yeba.
Kang kang. Ra.
It took me a while to get wherever I am right now. And I thank God because I didn't give up. So many people that I started with gave up.
Welcome to a special edition of From Kenya to the World. Next to me is the beautiful, the gorgeous Laura Anjili.
Hello.
I'm sure a lot of people maybe might know you or might not know you.
Yes.
So maybe we start off there.
Okay, so hello guys.
Yeah.
My name is Laura Anjili. I was nominated as Kenya's Female Top Model of the Year like 2 months ago.
Mm-hmm. You?
People have been voting, and last Saturday, actually, yeah, the previous Saturday, I won.
Mm-hmm. Now, how long have you been modeling yourself?
Yes, so I joined school in 2012, Jomo Kenyatta University, and that's when I started modeling.
Mm-hmm. Yeah.
I just attended a random audition.
Yeah.
I was one of the models who got picked. And then from there on, I just started hustling, looking for people, connections out there, people who can help me
Mm-hmm. Yeah.
nurture my career. I kept pushing, looking for photographers around Kenya, around the world, actually.
Yeah. Mm-hmm.
And I managed, yeah.
Okay.
I think that's what got people to know me.
You're your own person.
Yeah.
And if I can use your words, you're hustling out there, and basically your hustle through your passion, which is modeling, is now taking you to Denmark.
Yes. I've been looking to get scouted outside.
Yeah.
I want to be an international model.
Yes.
So I recently got connections in Copenhagen, and I will be traveling there for first time to look for an agency.
Yes. Mm-hmm.
I'm literally moving from Kenya to Copenhagen to go into offices in Copenhagen and look for a job, which is definitely get scouted by a nice agency there.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
So I am keeping my fingers crossed, praying to God that I get something out of it.
Nice. Mm-hmm.
Yeah.
You're leaving the country that you know and the agencies that you know and the experiences that you have from this market, and you're taking all these things you have to a different society, different team of people.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Obviously, there's going to be challenges.
I'm taking a risk.
What are you anticipating once you get there?
I'm definitely super excited.
Mm.
This is something that I've always wanted to do. I'm very passionate about modeling, so it comes very effortless.
Yeah.
And I like to keep it positive.
Mm.
I'm just praying that if I go there and I walk into an office, they like me and they sign me.
Mm. Mm-hmm.
That is what I'm looking forward to.
Yes, you've worked with a host of photographers, designers.
Yeah.
I want to start by finding out who your favorite photographer is, and maybe if you can describe the image that they took of you and why you love that image.
Well, I have a lot of favorite photos, but there's one that I really liked shooting, which was by Tandiwe.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
The makeup artist just decided to do this random glowy look on my face.
Mm.
Yeah, she actually used lip gloss on my face and my hair to get a proper slick back hair.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Yeah.
The picture shows my facial structure really well.
Yeah.
I think that's why I love it.
Yeah.
I love my face.
Mm.
I talk about my cheekbones everywhere.
Please tell us more about your cheekbones, Laura.
They're my stronghold.
Yeah.
I think people love shooting with me because of my cheekbones. It's very effortless.
Mm.
Comes naturally. Lots of makeup artists love working with me because you don't need to contour my face.
Mm. Yeah.
Some of you who don't know about makeup, I'm pretty sure you didn't get that point, but
I use makeup all the time too, so I know what she's talking about.
you do makeup.
No, I don't. Mm. Are you going to do this? Is this your plan now for life?
I have a lot of things in mind.
Mm.
First of all, growing up, I didn't see myself ever becoming a model. I just grew up watching people like Tyra Banks, just top models, reality TV shows, fashion shows.
Mm. Yeah.
So I think that's where my inspiration came from. But this is not, I don't think I want to do modeling forever, but if I get a chance to, I'd never say no, never say never.
Mm. Mm-hmm.
But I'm looking to doing broadcasting.
Yeah.
I want to be a TV anchor because I did mass communication in school.
Oh.
I actually graduated last year in mass communication and PR.
Mm-hmm. This might not be the last time she's holding this microphone, trust you me.
It's not the last time, be sure.
So guys obviously want to know if and where they can follow you online: Instagram, Facebook, Twitter.
Okay. Uh-huh.
Wow, everywhere.
Are you on these platforms? And please tell us your handles.
I am. I joined Instagram very like a joke. I used to post.
Like 2 weeks ago? No, I'm kidding.
Nah, I wish. I joined Instagram in 2015. My handle is at Anjili Laura.
Yeah.
At Anjili Laura.
See it right there.
Actually, I've stuck by my formal name. So if you want to find me on Facebook, Anjili Laura is my name.
Yeah.
Twitter, same thing, Anjili Laura. I like to keep it formal because clients look for me everywhere and they need to find you.
Yeah.
So you need to stick by your names, your real names, so people can find you if you're serious enough about your work.
Yeah.
Facebook, Instagram, Twitter, Anjili Laura, you'll find me. Yeah.
There you go. Laura Anjili, Anjili Laura, Facebook, Twitter, Instagram.
Anjili Laura, yes.
Thank you so much for speaking to us at What's Good Live.
Thank you so much. It's been a pleasure.
It's been a pleasure as well.
Yeah.
Yeah, this has been From Kenya to the World. Laura, we wish you an amazing trip to Denmark and all the best in every agency you approach.
Thank you so much. I'm looking forward to it. Thank you, my dear.
In fact, show them what Kenya is made of. Yeah.
Yeah, I'm about to bring it. I'm about to bring it. You're not ready. I'm not ready as well.
You're watching What's Good Live.
What's Good Live?
Aye, wazito jo, karibu tena jo, ni ShengTalk kama kawa.
Kang.
Wazi.
Episode ni ya 8, season ni ya 4.
Jo, na tumerejea brother. Hiyo video sio umecheki, huo mtoto anaitwa jo Anjili Laura.
Aha.
Get that right, au sio?
Aha. Form ni which na huyo mtoto?
Jo, na Buda jo, mimi jo hata nilikuwa namcheki ka IG before ni meet personally. Jo, ni model mbaya na sasa amepaa ma wings, hayuko hata Kenya. Ndio maana hiyo segment inaitwa From Kenya to the World, akoka Copenhagen, Denmark jo.
Aha. Aha.
Basically jo ameenda jo ku expand jo ma wings jo za ka modeling. Jo anatafuta ki agency na wasi wanamuelewa jo, so ni big shout out. Pia alinemiwa female model of the year, alichukulia ka Kenya, alitu represent jo ka Addis Ababa.
Kang. Aha.
Jo, kwa hivyo ananidema na make ma moves mbaya.
Make sure mradi fiti, mradi fi.
Mamradi, au sio?
Aha, kang kang. Jo, tulikuwa tunabonga mjamaa, tunaona ka YouTube ketu kana ivana ivana. Ma subscribers wana grow, ma comments pia tunazicheki.
Mbaya sana. Wana growing. Aha.
Shukran kila msee amekuwa akitushow some love, au sio?
Jo, naendeleeni kutuchapia bado mnatoka mtaa gani, una represent wapi?
Kang kang.
Tuendelea kutupiga na masheng word of the day bado inarejea.
Jo.
Jo, na so izeni sana tukiweza bado kupiga ile gym edition mzee Jemo ulikuwa unaniambia.
Jo, hizi mavurugu vurugu zimekuwa jo zikitokea tokea jo, mjamaa unajua, you can never be too sure.
Wazi.
Jo, tulikuwa tunasema ngori sikupate mtasia kwako.
Jo, ngori hiyo ikupata mtasia kwako mimi usema kuna venye siku hizi.
Kuna wasio ingia kwa matiplo wanafunga ti ti ti, unabaki tu kwa mtaa solo.
Tiplo tutu. Jo. Jo, lakini tunatumai wa Kenya jo mnapenda amani na mtaendelea jo wenyewe ku maintain ka peace kila mahali jo.
Jo.
Jo, tukiendelea tukijua rada ni gani.
Hiyo YouTube ya kwetu inajitaja.
ShengTalk kama kawa, make sure umesubscribe, umeambia jirani, umeambia mama, umeambia jo kila mtu jo. Jo, utakuwa bado tunaendelea kuingilia mamtaa zingine zingine.
Wazi.
Endelea kutu invite au sio?
Na tuko tunabonga jo, tunadai kabez kafiti kakuduka Keroma edition ili best tunaweza finya.
Jo. This week manze, sijui kama mmekuwa mkicheki hivyo, lakini tumekuwa tukipiga kiroma kadhaa kadhaa.
Aha.
Most legendary ni ya mzee Nyaga pale Ziwani, hiyo wase najua wase bado pia sasa wanasema hapo kwa makomentula wana like, but tuambie jo kama mtu yako iko na best tunaweza jibunda jo, tuta come through jo, au sio?
Nyaga dondo. Aha. Jo.
Jo.
Otherwise jo, mimi nadhani imekuwa show bie.
Kabisa. Kenkeng jo, vida next pia tutakuplaya tu tunakafunga kafunga ni Coke Studio.
Aha.
Hii base na kwamba tulizuru zuru hizo maeneo jo ka last week ile ingine. Jo, lakini sasa tumekumikia ka video ucheki rada ni gani au sio?
Nilicheki episode ili drop, ni ile ya mzee Nyashinski.
Ni Nyashinski na Mafikizolo.
Jo.
Sasa iko online, wase wanaweza ikemba jo.
Aha.
Na make sure jo umechambua wase wetu wa Coke Studio sababu wanaduma mradi bigi bigi au sio? Jo, otherwise jo, si tunashukuru hapo imekuwa jo segment nyingine mzito sana, imekuwa episode bae sana. Jo.
Watu wa Kenya jo, tupende ama tupende amani jo.
Tupende amani jo. Mabuda, until next week manze.
Kankang.
Bless.
Hello? Yeah, I'm doing this intro for What's Good right now, bro. Can I call you back? I'm at Kiza. It's the Coke Studio viewing party. Very lit. Free drinks, whole lot of Coca-Cola everywhere. Yeah. Let me call you back though. Martin Kimathi, how you doing?
Wagwan, my G, how you doing, bro?
I'm good, man. Good to see you. What brings you to the Coke Studio screening of Nyashinski's episode?
It's just experience, just seeing how Nyashinski killed it on that corner cover. Just shows you like Kenyan artists got it.
Now, what do you expect from this episode with Nyashinski and the whole season coming up?
It's a beautiful episode with Nyashinski coming back as a legend. And I see how he works with other artists. It's so inspiring, man. That's on a personal view on Nyashinski. He's inspiring me.
But how was it working with Coke Studio this season?
It's just like last season. It's a big learning process for me, like working with a professional like Yemi last year and then Mafikizolo this year.
Fikizolo.
Yes, it's amazing. It's amazing to see professionals work. I learned so much from them, and I hope to bring it back home and teach my peers some of the things I've learned.
Well, what can people expect from Nyashinski coming into the end of this year?
My album is coming out early next year. I'm going to do one or two more songs. At least, let me say at least one more song before the end of the year, and then my album will come out next year.
Wonderful, wonderful. Can't wait. More tunes for your head top from the big man OG himself, Nyashinski.
For sure.
Thank you so much.
Appreciate that, bro.
Catch him on the new season of Coke Studio. This is What's Good Live. Oh, yeah.